Mtazamaji, kila mmoja wetu hupenda anapojenga nyumba yake basi iwe ni nyumba ambayo inafanyiwa decoration vizuri, na hata anapokaa nyumbani kwake basi moyo wake huwe umetulia na mwenye kurelax. Hii leo nimekuja site kabisa kukutana na Bi Joyce ambaye yeye amejikita katika kazi hii ya kujenga nyumba, anapiga lipu nyumba na kufanya decoration kuhusiana na masuala mazima ya nyumba. Unataka kujua anafanya nini? Nifuate. Mambo?
Safi.
Joyce, napenda tuambie ni kwa nini uliamua kufanya kazi hii na si kazi nyingine?
Niliona nijiingize kwenye kazi hii kwa sababu hii kazi ni nzuri, pia inanikizi mahitaji yangu. Ni hivyo tu. Mwitikio saizi ni mzuri, nitenda napatapata nyingi, sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa sasa simu ni nyingi, yani kwa siku unaweza kuingia hata simu 10 wote wanakutafuta kwenye kazi. Unaona? Kwa hiyo inabidi nichague tu sehemu husika ambayo ndio naenda nafanya kazi, afu mwingine namwambia, bwana kama hauna haraka, nitafute siku fulani nitakuwa siko busy. Basi ndio maisha yanaendelea hivyo hivyo.
Labda ni ulijifunza au ulikuwa na kaujuzi?
Hapana, nilijifunza tu, sikuwa na ujuzi wa aina yoyote. Nilijifunza tu mumu kwa mafundi, walikuwa wananiita kipindi hicho bado msaidizi nini. Na mimi nikawa najifundisha naangalia wanavyofanya, na mimi najaribia. Mwisho wa siku nikaweza.
Unapitia changamoto gani? Naona unafanya kazi na vijana wenzako na jinsia ya kiume,
Changamoto zipo, ni kama vile yale maneno tu machafu ya saiti hapa na pale. Siku zinaenda hivyo hivyo. Walikuwa wananichukulia sivyo, wanasema huyu kajiingiza kwenye kazi hizi. Sidhani kama nitaweza, anafanya kazi au na jambo lingine. Basi na mimi nikawa napuuzia tu maneno yao. Na familia ilikuwa wananisupport, watu wangu wa karibu pia walikuwa wananisupport sana. Wanasema pambana, usikae kizembe.
na wewe kweli ukai kisemi.
Na mimi siwezi kukaa kizembe.
Kupitia kazi hii unajivuniaje na wewe kufanya kazi hii?
Najivunia, yani inanikizi mahitaji yangu na uwezo, nalipa kodi, yani nimenunua baskeli, mtoto anaenda shule vizuri tu, hamna tatizo lolote. Malengo nataka nijenge na mimi nyumba yangu mwenyewe.
Tayari una kiwanja?
Kiwanja tayari ninacho, ninunua kupitia kazi hii. Namba yangu ya simu naweza nikawatajia ni 0624 0708 84. Napatikana muda wote masaa 24 nipo hewani.
Kwa jina naitwa Mohamed Juma Mtepa, ni fundi ujenzi. Pia napenda kumzungumzia Joyce, ni mtoto wa kike wa kipekee ambaye anayejituma katika kazi hizi. Kwanza nafurahi sana katika utendaji wake wa kazi, kazi yake ni nzuri na ninaipenda pia, na unaweza kufurahi kwamba unapokuwa naye hajawahi kununa mtoto huyo. Ni mtoto mcheshi, mchangamfu, pia mpambanaji. Yaani kwa kushirikiana kwa kweli tuko pamoja naye na tunashikamana vizuri sana. Yaani madili popote yanapotokea ni mstari wa mbele kumpigia simu na kumfahamisha. Yaani anapata tenda nzuri tu, anapata nyingi tu na simu mbalimbali, hata mafundi wenyewe anapigiwa simu kila wakati, kila kukicha. Kwa hiyo sio kusema kwamba labda atalala nyumbani kwa kusema amekosa kazi, hilo hapana. Anaweza kukaa nyumbani kwa ajili ya kupumzisha mwili. Yaani Joyce kwa kweli, kwa sababu nadhani ndio hana muda mrefu sana. Kwa hiyo ninaweza kumweka kwamba ni mtu wa namba moja ambaye anayepambana. Ni wengi wameanza kazi hizi, lakini wengi wanakuta hapo kwenye usaidizi tu mpaka leo, zaidi ya miaka 10, miaka mingapi, hawawezi kujishughulisha kuwa kama fundi. Kwa hiyo mimi namsifu sana na nampongeza kwa juhudi na kwa kipaji alichonacho. Ndani ya miaka 2 tukashakuwa fundi na mpaka sasa yuko vizuri zaidi.
Ningependa kuambia wadada wenzangu tupambane, tuache kusubiri hela ya mwanaume kwamba mume wangu ataniletea, mume wangu ataniletea. Mume mwenyewe ana majukumu makubwa, inapaswa na wewe mwanamke umsaidie, sio unakaa tu kusubiri mwanaume akuletee. Ndio hivyo, wadada wenzangu tupambane. Kujiamini kunanisaidia kwa sababu ukiwa una hofu huwezi ukafanya kazi. Atakuja wewe atakutania hivi atakwambia hapo umekosea. Kwa hiyo ukishaogopa tu tayari ile kazi huwezi tena kuifanya.
Mtazamaji, huyu ni Joyce, yeye kazi yake kubwa ni kujenga nyumba. Anajenga nyumba, anafanya decoration, anaweka tiles na anafanya masuala anapiga, anapaka rangi, anapiga lipu na masuala mazima yanayohusiana na kupendezesha nyumba ama kupendezesha nyumba yako. Huyu ni Joyce. Na wewe unafanya nini kuhakikisha kwamba unafikia yale malengo ambayo umeyatarget? Mimi naitwa Hadija Omar Mavevele.
Njoni tupambane.